Safi kabisa, mabibi na mabwana, hamjambo. Ni matumaini yangu kwamba weekend yenu imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Karibu ni wapashe yale ambayo yameanza. By the way, this is the longest weekend we have, kwa sababu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu Wakenya wako nje. Karibu nikupashe yale ambayo yamejiri. International Monetary Fund wameweza kumuonya William Samoei Ruto dhidi ya loans ambazo anazidi kutoa upande wa China. Wamemwambia kwamba kuna madhara ambayo yataenda kutokea baada ya uchumi wa upande wa China kuweza kudorora. So unajua William Samoei Ruto amekuwa akitegemea loans kutoka upande wa China, even though amekuwa akichongoa China akisema kwamba oh, Kenya hatutahitaji loans ili tuweze kuendelea mbele. Kipindi cha kampeni alikuwa anasema kwamba yeye akichukua kura hataenda kukopa kutoka China ili kuweza kuendeleza taifa la Kenya mbele. Lakini sasa hivi tukaweza kumuona amekimbia upande wa China na kuweza kuomba loan ya 150 billion. Lakini sasa hivi habari ambazo zimeweza kutoka International Monetary Fund wameweza kumuonya William Samoei Ruto pamoja na mataifa mengine dhidi ya loans ambazo wanatoa upande wa Uchina. Je, ni kipi ambacho kimeweza kujiri? Karibu nikupashe mingi tena zaidi, kwa sababu niko hapa kwa minajili ya kuweza kukumegea habari hizi kwa lugha ambayo unaelewa kabisa. Tunaachana na Kimombo, tunaelewana kwa Kiswahili kwa kabisa. Tafadhali wacha nichukue fursa niweze kukurudishia ni asante, kwa sababu bila uwepo wako hatungekuwa tumefika mahala ambapo tumefika sasa hivi. Pili, nichukue fursa nyingine niwakaribishe wageni, jihisi kwamba mko nyumbani. Cha tatu, kile ambacho naomba tafadhali wageni, chukua tu sekunde moja peke yake upige subscription, alafu ubonyeze kengele bila shaka. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia YouTube. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama ni +254 bila shaka tungependa kujua mkoa wako. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tafadhali tujulishe taifa ambalo uliko. International Monetary Fund warns Kenya of economic consequences over China's decline. International Monetary Fund wameweza kumwonya William Samoei Ruto kwa kusema kwamba uchumi wa Kenya sasa huenda ukaharibika tena zaidi baada ya economic ya upande wa China nayo kuweza kudorora. Je, uchumi wa Kenya utaharibika vipi baada ya uchumi wa upande wa China kuweza kuharibika? Hilo ndilo nataka niweze kukujuza hapa hivi. International Monetary Fund IMF has warned Kenya and other countries in the sub-Saharan region over China's economic growth decline, which is projected to affect the economy of the African countries. Unasikia? Unajua mataifa ya Afrika, Kenya ikiwemo moja yao, wanategemea kuweza kupewa msaada wa loans kutoka upande wa China. Mfano, sisi tunategemea loan kutoka upande wa China ili kuweza kuunda barabara hapa nchini. Aswa wakati huu kama wakati huu wa El Nino, barabara zimeweza kuharibika. Tunategemea loans kutoka upande wa China ili kuweza kufanya nini? Kuunda hizo barabara zenye mvua ilikuwa imeharibu. Lakini unaona International Monetary Fund wameweza kuonya mataifa haya yakiwemo Kenya kwamba uchumi wao utaenda kuharibika tena zaidi baada ya uchumi wa China kuweza kuharibika. In a press release dated Thursday, it was indicated that China's loans to the region could decline, with the countries asked to adopt other ways of generating revenue. Hakuna eti kwamba ni uchumi wa upande wa China umeweza kuharibika. Mimi sidhani kama uchumi wa China utaweza kuharibika kwa sababu wale ndio watu ambao wako na industries kama zote. Unasikia International Monetary Fund wamesema kwamba China sasa hivi wataenda kupunguza madeni ambayo wanapeana kuja Afrika, mahala ambapo Kenya ni moja yao. Na tunaelewa kwamba Rais William Samoei Ruto mwezi uliopita alikimbia China na akaweza kupewa loan ya 150 billion. Na sasa hivi habari hizi kutoka International Monetary Fund, shirika ambalo pia ni la kupeana loans, wanasema kwamba Zile loans ambazo China wanapeana kuja Afrika kuanzia sasa hivi kwenda mbele zitaenda kupungua, ishara kwamba kuna project hapa nchini, kuna project katika mataifa ambayo yako katika mataifa jangwa, yani Sahara, yataenda kusava. Unanielewa? Notably, the International Monetary Fund highlighted that infrastructural loans to the sub-Saharan countries had already declined by 151 billion in the last year. This is the biggest drop registered in 20 years. Unaona International Monetary Fund wanasema aje? Mataifa haya ambayo ni ya Sub-Saharan, mahala ambapo Kenya ni mojawapo, kuna zile loans ambazo wanapewa, yani mikopo zimeweza kupungua. Unakuta kwamba mfano Kenya wanaweza kuwa wanataka 160 billion kutoka China kama mkopo, lakini wakifika kule China inawaambia hapana, wacha tuwapee 150. Hiyo ni kumaanisha wameanza kureduce madeni yao ambayo wanapeana kuja Afrika. Na je, ni nini ambacho kitakuwepo madhara ya China kupunguza loans zao kuja Afrika? Kenya is one of the countries that was revealed to be among the top 5 beneficiaries of the China loans that have been used for various projects including the Standard Gauge Railway SGR. Unaelewa? SGR hata yenye Uhuru Kenyatta aliweza kujenga, tuliweza kujenga kupitia kwa loan ambayo iliweza kuomba kutoka upande wa China. Na sasa hivi William Samoei Ruto alikimbia kule kuweza kuomba loan nyingine aendeleze miradi ya barabara pamoja na kuendeleza hiyo barabara ya SGR. Na unasikia sasa hivi China wanataka kupunguza loan zao zenye wanapeana kuja Afrika, ishara kwamba mradi kama wa SGR utaenda kukwama. Mradi kama wa kuweza kurevive barabara ambazo zimeweza kuharibiwa na kitu ambacho kinaitwa El Nino, miradi ile itaenda kukwama kwa sababu hapata kuwepo na pesa za kwenda kufanya nini, za kwenda kuunda barabara hizo pamoja na SGR. Na nielewa, I think nimeweza kuweka hicho kitu kwa lugha ambayo inaeleweka. Therefore, President William Samoei Ruto and his colleagues were advised to adopt other measures to meet their demand for resources such as the promotion of inter-trade in the continent and undertaking tax reforms. Unaona mtazamaji wangu, International Monetary Fund wana muadvise William Samoei Ruto kwamba aweze kuongeza ushuru. Kwa sababu gani? China imeweza kufanya nini? Imeweza kupunguza loan zao ambazo wanapenda kuja Afrika. Kwa hivyo wanamtaka aweze kuadapt new taxes ambazo zitamsaidia kuweza kuraise some money ili kuweza kuundia project zake, kwa sababu wanasema kwamba China walikuwa wameanza kupunguza mikopo yao ambayo wanapeana, na hivyo basi wakaweza kumwambia kwamba aweze kuweka ushuru ambao unaweza ukasanya pesa ili kuweza kuendeleza miradi hapa nchini. Vile vile wakaweza kumwambia kwamba intertrade in the continent, yani waweze kufanya biashara kama ni Tanzania waweze kufanya biashara na Kenya, kama ni Kenya na US waweze kufanya biashara, maybe Kenya iuze majani chai, US watupee yale mali yao ambayo wako nayo. Lakini sasa Kenya biashara gani itafanya kipindi ambapo wana William Samoei Ruto ameweza kuweka taxes ambazo ni nyingi kabisa? Na unaona International Monetary Fund pia wanamwambia William Samoei Ruto aweze kuweka loan zingine, yani aweze kuweka taxes kuniradhi, kipindi ambapo hapa nchini tunaangamia. Na I'm very sure William Samoei Ruto is now going to take this information seriously, kwa sababu wamemuonya kwamba China wamepunguza loans zao kuja Afrika. Kitu ambacho wanapaswa kufanya ni kuweza kuadopt new taxes reforms ili kuweza kupata pesa ambazo watafanyia miradi yao. Hiyo ni kumaanisha ushuru bado, ushuru bado ndio sasa uko njiani. Unanielewa mtazamaji wangu? Notably, the caution by International Monetary Fund comes a week after ama weeks after Ruto traveled to China for the Belt and Road Initiative Forum, where he also held bilateral talks with Chinese President Xi Jinping. Ruto had sought to at least 150 billion in loans to finance stalled project. Since the visit, no indication has been given on whether Ruto managed to reach an agreement with the Jinping administration. Unajua nini mtazamaji wangu? Hizi ni habari ambazo zimehakikiwa na kupasha. Habari hizi zinatuambia kwamba kipindi kile William Samoei Ruto aliweza kuelekea upande wa China, walifanya kikao na rais wa China, na Ruto alikuwa mbioni kuweza kutafuta loan ya 150 billion, which is 1 billion US dollar. Na tangia William Samoei Ruto alipoweza kuelekea kule, hatujaweza kupata habari yoyote iwapo taifa la China waliweza kumpea ile loan ambayo alikuwa anataka ya 150 billion. Sikiliza hapo, since the visit no indication has been given on whether Ruto managed to reach an agreement with the Jinping administration. Which agreement? Si ni loan. Which agreement, mtazamaji wangu? Si ni loan. So kuanzia ama tangia wakati ule hatujapata ujumbe wowote iwapo William Samoei Ruto aliweza kupewa loan. Je, China wataweza kumpea loan kipindi ambapo alikuwa anasema mimi nikiingia mamlakani nitaacha mambo na kuomba loans kutoka China kwa sababu China wanatuzoea sana, nataka niweze kuweka taxes hapa nchini tukusanye ushuru wetu, tuache kuomba mikopo. Do you think there are no Chinese in Kenya who understand Swahili? Kwa sababu kuna watu ambao wameishi hapa almost 30 years. What about ukute kwamba wale ambao wameishi hapa nchini wana translate, waambie China kwamba Ruto anasema hivi na hivi kwamba oh, sasa sitaki loan zenu, nataka kuweka taxes. And all of a sudden tunamuona amekimbia kwenda China kutafuta loan zingine. However, the head of the state was able to agree on investment deals with private companies to tune of 608 billion. Some of the deals struck included 24.2 billion for the settling up of the Konza Medical City. Unaona private sectors, yani private companies, unakuta kwamba zile kampuni za kibinafsi waliweza kuelewana na Bwana Ruto kwamba wakuje waanzishe miradi hapa nchini, lakini serikali ya China haijaweza kutoa taarifa iwapo waliweza kumpea Bwana William Samoei Ruto loan. Na unaona habari hizi za Bwana Ruto kutotolewa iwapo aliweza kupewa loan zinakuja kipindi ambapo International Monetary Fund, shirika pia la kupeana loan kuja hapa nchini, limeweza kutoa taarifa kwamba William Samoei Ruto sasa hivi anafaa kuadopt new taxes reforms kwa sababu China wameanza kupunguza kupeana loan kuja Kenya pamoja na mataifa mengine. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Endapo China watatunyima loan, Kenya tutaendelea mbele ama tutaongezewa ushuru tena zaidi kuliko na huu ambao tuko nao sasa hivi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.